Mlinzi wa pembeni wa timu hiyo Shomari Kapombe naye amejumuika na wenzake huku akithibitisha kuwa barua aliyoiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kutangaza kustaafu kuichezea timu ya taifa ya soka Taifastars ni ya ukweli. Lakini akizungumza na Sport Leo, Kapombe amesisitiza kuwa atarudi kuitumikia timu ya taifa kama atakuwa sawa na kupona majeraha yake.
Ni mimi nimeandika kwenda kwa katibu wa TFF.
Kwa nini umeamua hivyo?
Nimeamua kwa maamuzi yangu mimi mwenyewe. Najua ni maamuzi magumu, lakini nimeamua kufanya hivyo kwa sababu nilichoangalia, nimeangalia afya yangu mimi kwanza.
Na ni muda gani ulitumikia timu ya taifa kama una kumbukumbu?
Tangu mwaka 2011 mpaka hivi leo ndo nilipoamua kufanya maamuzi hayo.
Kwa nini hasa? Maradhi ya mtu ni siri ya mtu na daktari wake, lakini wewe inawezekana ni injury za kawaida ndio imekufanya labda ukashindwa kucheza kwenye timu ya taifa, kwa sababu kwenye klabu ni soka na kwenye timu ya taifa pia ni soka. Kwenye klabu unaendelea.
Kikubwa nilichoangalia ni kujipunguzia majukumu ya kuweza kupata mechi nyingi au kutumikia huku na huku. Ndio maana nimeamua sasa hivi kupunguza majukumu, kuweza kuconcentrate na kuweza kufanya, yani kuconcentrate katika timu yangu, kuweza kucheza katika timu yangu, sababu nimeangalia kwamba nikicheza national team na huku majukumu yatakuwa mengi sana, na kutokana na afya yangu haijawa nzuri.
Na nini hasa kiwa kinakusumbua?
Ni maumivu ndio kwa nimeyapata, na ndio maana mpaka sasa hivi unaweza kuangalia siko fiti yani kwa 100%, na ndio maana nimeweza kujipunguzia majukumu hayo, na maamuzi hayo niliochukua ni mimi mwenyewe nimechukua maamuzi hayo.
Inawezekana baadaye Mungu akakujalia ukawa fiti ukarejea timu ya taifa,
Ndio barua inavyojieleza hiyo.
kwamba siku ukiwa fiti utarejea. Na vipi matibabu sasa, umeyamaliza ama bado unaendelea na matibabu wakati unaendelea kuitumikia klabu?
Mimi nimeshamaliza matibabu, lakini yani nilichoamua ni kujipunguzia tu majukumu ya kuweza kucheza.
Ni Shomari Kapombe.